Asubuhi ya leo ujue mtaa wako katika pitapita amekutana na jamaa mmoja ni mwamba. Huyu jamaa sio mkabaji wala sio mwizi, lakini ni mpambanaji. Ana kipaji chake binafsi ambaye hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kamuiga, ni yeye tu, hicho ni cha kwake. Anakwambia hapa mjini halali njaa, ana sehemu ya kuishi vizuri, yeye ndio anapata riziki kwa staili hii hapa. Brother, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Fred Elasto la ukoo.
Fred Elasto, jina la ukoo.
La ukoo.
Unatokea wapi? Ni mwenyeji wapi?
Natokea Dodoma, Mvumi Makulu. Niko Mvumi Makulu Dodoma huko, ni Mgogo.
Dodoma, Mvumi Makulu, Mgogo. Hebu tupe kidogo.
Kwa huku Dar es Salaam niko Mombasa pale Mazizini Machinjioni.
Mombasa Machinjioni.
Ukiuliza Fred Mavoko ndo la usanii unalipata mapema. Ukiuliza tu yani hata mtoto mdogo anakuonesha.
Tupe kidogo, tupe kidogo. Hebu anza.
Mimi ni mtaalamu wa kupiga biti za mdomoni.
Aha.
Nilichojaliwa Mungu alinipa akasema beba hicho ukapambane nacho huko duniani.
Sawa. Hebu tupe.
Ndio hii. Ili kolomeo ninapiga hii. Kama unavyosikia ulimi, pua, pua ndo besi. Wasafi. Ayolaiza, ulishinge kwanga na mavumba, onja manoti ni kuonge vya thamani. Amam iwe fundo kuigiza na Kanumba. Bwana, huyu ni Diamond Platnumz nakuja kinanda cha Roma Katoliki.
Wakusifu wewe.
Kingine Shaggy. Singeli.
Mwamba umepigaje hapo?
Jamani DJ achia. Pamoja season. Jamani vitu ni hatari. Jamani mimi natukia ndani ya jiji la Kariakoo mkoani Dar es Salaam na jiji la Kariakoo mkoani Dar es Salaam tunazidi kusababisha kama taska kama kawaida. Jamani vitu hivi hapa si mchezo. Jamani kitu inakwenda kwa mwamba huyu hapa anaitwa Shiva. Mamake alimtelekiza, alimtupa ndani ya msitu bwana mdogo aliokotwa na watu wasiojulikana. Leo analelewa na watu tofauti ambao ni viumbe wa ajabu. Bwana hakumfanya chochote na mama anajua mtoto wake alishafariki miaka mingi kweli kweli. Leo mambo ndio ajishuhudie. Ndani ya klabu moja sana kasino watu wanapata mvinyo. Yani hapa baya wakubwa. Unavyoingia uwe babe na uwe. Sio anakuja kuleta mdebedo. Shiva anaingia mwanaume katika hiyo katika iba. Kwanza walinzi wakataka kumletea za kujua jua. Unaingiaje kama unaingia chooni? Toba. Kilichowakuta baba la baba. Mimi siko nao. Anaingia ndani. Wababe wakasikia kwamba walinzi wamechapwa hapo nje wanakuja. Oho, jeshi la polisi nao wanajiandaa kuja kwa ajili ya kuangalia ili tukio ni nini. Kulikoni? Walikuja. Hapa baba ni kipigo cha mbwa koko. Maskari walikuta watu wamechapwa, wanagalagala. Kuna tukio gani limetokea hapa? Wewe Transpector, kuna mtu kaingia kama mzimu. Huyu mtu anajulikana katika kona zote, ila kumpata ni mtihani.
Safi sana, safi sana. Mwamba anakwambia yeye kwake pombe kali, pombe kwa ujumla hazimfai. Hata chakula yeye anakula jioni tu ili aweze kuimudu kazi yake. Kwa hiyo ukitaka kumhitaji, ukitaka kumpata kwa ajili ya kufanya vitu vizuri kama hivi, basi unawasiliana nasi MC Frank Nukta, mtumishi wa Mungu. Unampata huyu mwamba. Ni mgogo lakini amekuja daa kutafuta. Asante sana. Nikutakia asubuhi njema mwamba na kazi njema. Anakwambia familia yake inamtegemea, inajua mzee ameenda kazini, jioni anarudi na kibunda hapo.
Kabisa.
Asante sana. Sura ya nani hiyo?
Huyo katumbuliwa hana kazi.
Eh.
Mama Samia kamtumbua kaleta shida kwenye kazi.
Eh.
Kama kapata hela labda 10,000 siku hiyo ndo kaipata. Hana meno. Anayekula ugali wa moto. Anayelia msibani kulia anataka kucheka anataka. Kitale.
Alo.
Naongea na Kitale.
Ndo mimi wala hujakosea.
Uko wapi sasa hivi?
Ah, mimi niko Tandale kwa tumbo hapa.
Okay, mimi ni afisa wa polisi salama kituo kikubwa Tandale kwa tumbo sehemu gani?
Ah, mimi niko Kariakoo.
Okay.
Bwana, namba zangu mngezipata, lakini simu yangu ndio hivyo, bahati mbaya imezima chaji, mungezipata vizuri kabisa. Bwana, ukimpata mtumishi Frenki anaweza kunipata vizuri kabisa pale Machinjoni, Mombasa, Ukonga. Huyu jamaa anapatikana kona zote. Naitwa Fred Mavoko. Ukipenda niangalie mtandaoni YouTube, Instagram, naweza kumpata mzee mkubwa huyu hapa. Bwana, hizi anga napitaga sana kila kukicha. Napenda watu wafurahi ambao wenye mawazo mbalimbali wanapunguza mawazo, hata wale wagonjwa basi kidogo hata akienjoy basi anapunguza pressure kidogo. Fred Mavoko